Kwenye siasa, Chama cha Mapinduzi CCM kupitia katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Nape Nnauye kimekitaka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuacha kujinadi kwamba wamesimamia ajenda ya ufisadi, kwani kwa sasa wamediriki kuwakumbatia watu hao. Nape amejitokeza na kumkosoa mwanasheria wa Chadema Tundu Lissu aliyenukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari kuwa chama chao kinaendelea kusimamia ajenda ya ufisadi. Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM amesema suala la kusimamia ajenda ya ufisadi linasimamiwa na chama chake na sio Chadema tena kama wanavyojigamba.
Msimamo wa Chadema against ufisadi. Lissu anataka kujaribu kuwadanganya Watanzania, na Watanzania hawa wanajua kwamba Chadema na Ukawa walipompokea Edward Lowassa kwenye chama chao wakaua rasmi ajenda ya ufisadi, na tuliwaambia kwa nini tumemkataa ndani ya CCM. Wao wakaamua kumpokea, na walipompokea wakafungwa midomo kupiga vita ajenda ya ufisadi. Kwa hiyo leo anapojitokeza kutaka kuwahadaa Watanzania kwamba bado ni ajenda yao, ni uongo wa wazi kabisa, wazi kabisa. Ndio maana nikasema kama kweli wana nia ya kurudia, wana nia ya kutaka kusimamia ajenda hiyo, kwanza waende hadharani waunge mkono juhudi zinazofanywa na Magufuli, kwa sababu ndio kazi anayoifanya. Waunge mkono hadharani. Bahati nzuri nimemwona Mzee Sumaye juzi akikiri hadharani kwamba Magufuli ndio rais, kinyume na msimamo wa wenzake waliokuwa wanasema hawatambui. Basi mwanzo mzuri wa kuanza kubadilika na kutambua kwamba tumeshinda kihalali. Lakini nimesema kwa sababu Lowassa alipoenda kwenye chama chao ndio alienda kuua ajenda ya ufisadi. Wakitaka kweli kusimama tuwawaze walau wanapiga vita ufisadi, wamfukuze kwanza.
Katika hatua nyingine, Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza maadhimisho ya miaka 39 ya kuzaliwa kwa chama hicho kuwa yataenda sambamba na shughuli za ujenzi wa chama na uzinduzi wake utaanza Januari 31 mwaka huu huko visiwani Zanzibar.
Maadhimisho haya yatafanyika mkoa wa Singida kilele, yatazinduliwa Zanzibar, na mikutano hii tunayozungumza mingi ni ile ambayo inafanywa kwenye matawi yetu ya chama, kwenye maeneo yetu ambayo haijazuiwa. Mikutano hii haijazuiwa, na ukisoma agizo la waziri mkuu alichokuwa anazuia ni mwendelezo wa shughuli za kampeni, shughuli za harakati ambazo kwa kweli zina kwa namna moja ama nyingine zinakinzana na kasi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Mikutano ambayo lengo lake ni kusukuma utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kama hii ambayo itafanywa na Chama cha Mapinduzi, kwa tafsiri ya agizo la waziri mkuu, hii sio sehemu ya mikutano iliyozuiwa.